Karibu Smartdarasa. Kwa majina naitwa Eliad Godlisten Mrina, ni mimi mwalimu wako. Usisahau kulike na kusubscribe katika chaneli yetu ili kupata ujumbe kila tuwekapo video mpya. Vilevile unaweza kudownload app yetu katika Play Store ambayo ni bure kabisa. Katika awamu iliyopita tuliangazia maeneo makuu matatu ya circuit kamilifu, yaani mkondo wa umeme, nguvu msukumo ya umeme na ukinzani wa umeme. Katika awamu hii tutaangazia sheria ya Ohm, yaani Ohm's law. Sheria ya Ohm inasema kwamba kiwango cha utofauti wa uwezo, yaani potential difference, huendana sambamba na kiwango cha mkondo wa umeme, yaani electric current. Kulingana na sheria hii, ongezeko la tofauti ya uwezo, yaani potential difference, husababisha ongezeko la mkondo wa umeme, yaani electric current. Uwiano wa tofauti ya uwezo wa umeme, yaani potential difference, na mkondo wa umeme hufahamika kama ukinzani. Ukinzani hupimwa kwa ohm na huwakilishwa kwa herufi omega ya Kigiriki. Rheostat ni aina maalum ya ukinzani ambao ukinzani wake huweza kubadilishwa kutegemeana na kiasi cha ukinzani kinachohitajika. Rheostat imetengenezwa kwa koili ya waya inayoshikiliwa na mhimili unaogusana na ncha ya shaba. Kadri ncha ya shaba isogeavyo karibu na upande wa kona nyingine, ukinzani huongezeka. Ukinzani katika waya wa umeme huongezeka kadri urefu wa waya unavyoongezeka na hupungua kadri eneo la kipenyo la waya linavyozidi kuongezeka. Uhusiano huu hupelekea kupatikana kwa resistivity ambacho ndicho kipimo kingine cha ukinzani katika waya husika. Miunganiko tofauti ya ukinzani, yaani resistor, husababisha jumla ya ukinzani kutofautiana kutegemeana na miunganiko husika. Jumla ya ukinzani katika mpangilio wa kufuatana, yaani series connection, huwa sawa na jumla ya resistor zilizopo. Lakini kama mpangilio wa resistor katika sakiti ni sambamba, yaani parallel connected circuit, jumla ya resistance katika sakiti husika huwa sawa na jumla ya reciprocal ya ukinzani mmoja mmoja. Je, unaweza kutaja tofauti baina ya ukinzani, yaani resistance, na resistivity? Tuandikie katika kurasa zetu au kwenye comment hapo chini. Tumefikia mwisho wa awamu hii ya mkondo wa umeme, yaani current electricity. Kwa maoni, mawazo au ushauri, usisite kuwasiliana nasi kwa nambari tajwa hapo chini. Vilevile unaweza kusubscribe katika chaneli yetu ili kupata ujumbe kila tuwekapo video mpya. Mwisho wa yote, unaweza kujiunga na group letu la WhatsApp kwa kutumia linki hapo chini. Karibu sana Smartdarasa.